Elekea magatuzini, mtazamaji, ni kwa vurugu lilishuhudiwa kwenye barabara za Isiolo leo asubuhi baada ya ndovu wawili kurandaranda mjini humo kwa masaa kadhaa, hali iliyosababisha biashara kufungwa huku wakazi wakikimbilia usalama wao. Wakati huo huo, gereza la Mandera limewaachilia wafungwa 16 chini ya mpango wa kupunguza misongamano kufuatia janga la COVID-19. Mengi ni katika mseto wetu wa habari za magatuzini.
Walioshuhudia tukio hilo wanasema ndovu walivamia mji huo mwendo wa saa 12 alfajiri. Wanafunzi waliokuwa wakienda shuleni na pia wafanyabiashara waliokuwa wameanza shughuli zao walikimbilia usalama.
Sasa hii wafanyikazi ya KWS wanafaa kuchukua hatua kwa sababu hii kitu inasumbua. Juzi naye kuna mtoto ameuawa pande ya Kambi Garba. Sasa unaona ni shida. Ni shida sasa kuingia town ni shida.
Wakati huo huo, Baraza la Kitaifa la Ushauri kwa Waislamu KEMNAC limetahadharisha viongozi dhidi ya kujihusisha na porojo za mitandaoni wakiwa na lengo la kujinufaisha kisiasa. Baraza hilo limehimiza viongozi kufuata taratibu zilizowekwa kuhusiana na kila jambo badala ya kuibua wasiwasi kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Ambapo mkuu wa mkoa alipopata kwamba shule imezuiwa, yeye aliintervene kutaka kusaidia, kwa nini mazuia shule isijengwe kule na area MP na nimeendelewa. RC aliingilia kutaka kwa nini yule anazuia kujenga shule.
Wakati huo huo, gereza la Mandera limewaachilia wafungwa 16 chini ya mpango wa kupunguza misongamano kufuatia janga la COVID-19. Walioachiliwa ni pamoja na wafungwa 7 ambao muda wa vifungo vyao ulikuwa mdogo.
Tumeweza kurekebisha tabia zao na tunashukuru kwamba wakitoka nje wamekuwa watu wa kufuata sheria za nchi.
Katika kaunti ya Kiambu, wamiliki wa baa wameelezea kughadhabishwa kwao na kanuni zilizoko na za kuzuia msambao wa COVID-19, wakisema biashara zao zimeathiriwa vibaya.
In fact, liquor traders have suffered more than any other industry in this republic.
Na kutoka kaunti ya Busia, serikali za kitaifa na kaunti zimehimizwa kushirikisha vijana kwenye shughuli zinazochangia kuimarishwa kwa mazao ya kilimo.
We are the biggest majority, part of the population, and so we just want young people to be excited about agriculture, to be excited about food security.
Na hatimaye serikali kupitia kwa Wizara ya Masuala ya Vijana, Huduma za Jamii na Jinsia imezindua mpango unaoshirikisha jamii kwenye jitihada za kukomesha tohara ya wanawake katika kaunti ya Kiambu, hususan kwa kuangazia wale wanaovuka mipaka ili kutekeleza uovu huo.
Yes, so that by the time there is no more funding or no support, the changes with the people. Like we are here today and by evening we go. So what is the conversation that takes place in this village?